Siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja kiongozi wa chama cha siasa, chama cha CHADEMA. Kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi wa Tanzania na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho kimeleta hisia kali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao na niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki, na ndiyo maana serikali tuliyalaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike, na ndivyo inavyofanyika duniani kote. Baada ya mambo haya kutokea, serikali husimama kulaani na kutaka vyombo vyake vya usalama kwenda na uchunguzi na tujue kilichotokea. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna mwanasiasa amekosewa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka uchunguzi ufanyike na wameanza kufanya huo uchunguzi. Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, maisha ya mwanadamu yoyote yule yana thamani siyo mithilika. Huwezi kutia thamani maisha ya mwanadamu, huwezi. Huwezi kufananisha uhai wa mwanadamu kwa ubora wa hadhi ya mtu, kabila la mtu, asili na jinsia, umri au majumui wake. Yuko kwenye kundi gani, ni mwanachama wa wapi, anashiriki wapi. Hakuna thamani hiyo kwenye maisha ya mtu. Katika hali yoyote ile, uhai wa mwanadamu ni jambo adhimu sana, na ndio maana uhai wa Mtanzania unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 14 ambayo inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake.